Mambo vipi mtazamaji wa channel yako pendwa, habari za michezo na burudani. Karibu tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo, ambapo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba leo wanaweza kuandaa game yao ya kwanza ama mchezo wao wa kwanza dhidi ya Tabora United, mchezo ambao utachezwa katika dimba la KMC pale maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam. Basi kocha Fadlu Davids baada ya jana kufanya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo huu wa leo dhidi ya Tabora United, wali wafuga nyuki hawa wa kule Tabora, mchezo ambao utachezwa ambao Simba watakuwa wenyeji na Simba kwa sasa wanaotumia uwanja wa KMC uliopo maeneo ya Mwenge mkoani Dar es Salaam. Na baada ya jana kocha Fadlu kufanya mazoezi ya mwisho basi kuelekea mchezo wenyewe hii leo dhidi ya Tabora United, basi hiki ndio kikosi cha Simba ambacho kitaanza leo, ile first 11 ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Tabora United, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10:15 pale katika uwanja wa KMC ambao Simba wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani. Basi kocha Fadlu Davids amekuja na line up hii hapa ya wachezaji 11 ama first 11 ambayo atakwenda kuanza nao leo katika mchezo dhidi ya Tabora United, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa Simba katika msimu wa 24 na 25. Basi golikipa ama mlinda milango ama mlinda ile milingoti mitatu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ataanza Fadlu Davids ameanza na Musa Kamara, ndiye ataanza katika lango pale ili kuweza kuilinda milingoti mitatu ile ya lango la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Tabora United. Namba 2 atacheza Mohamed Hussein Tshabalala akisaidiwa na Che Malone Fondoh, Chamo pamoja na Kijili. Basi hii ndio back four ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya golikipa Musa Kamara, basi atakuwa analindwa na back four ambayo ni Mohamed Hussein Tshabalala mbavu ya kushoto, Che Malone Fondoh eneo la katikati na Chamo katika eneo hilo la ulinzi wa kati pamoja na Kijili upande wa furubaki ya kulia. Basi hii ni back four ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mohamed Hussein Tshabalala, Che Malone Fondoh, Chamo pamoja na Kijili. Basi hii ni back four ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Tabora United. Katika maeneo ya katikati Simba atakuwa na Fernandez Mavungo, Jean Charles Ahoua namba 10 pamoja na Okejepha eneo la katikati ambao watakuwa wanaunda ule mfumo wa Dragon pembe tatu katika eneo la kati la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Atakuwepo Fernandez Mavungo, Jean Charles Ahoua namba 10 pamoja na Okejepha ama Augustine Okejepha katika ile eneo la kiungo ambapo Fernandez Mavungo pamoja na Okejepha watakuwa nyuma na mbele yake watakuwa ni Charles Ahoua jezi namba 10 na namba 10 ya Simba katika eneo hilo la kiungo, wakati ambapo watacheza mfumo wa triangle, Fernandez Mavungo, Jean Charles Ahoua pamoja na Augustine Okejepha. Pembeni atakuwa ni Mutale Joshua Mutale namba 11 na namba 9 atakuwepo Lionel Ateba ama Christian Leonel Ateba ndiye atakuwa mshambuliaji kinara leo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na namba 7 pembeni atacheza Steven Dose Mukwala. Basi hiki ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wa leo wa ufunguzi ama mchezo wao wa kwanza wa ligi dhidi ya Tabora United. Mchezo utachezwa majira ya saa 10:15 pale katika dimba la KMC. Kama nilivyokuambia, katika goli ama mlinda mlango ambaye atakwenda kulinda ile milingoti mitatu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba yupo Musa Kamara. Kocha Fadlu Davids ameanza na Musa Kamara na ile back four ameanza na Mohamed Hussein Tshabalala, Che Malone Fondoh, Chamo pamoja na Kijili ili kukamilisha ile back four ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Katika eneo la katikati ambao anakwenda kwa muundo wa Wa pembe tatu triangle atakuwepo Fernandez Mavungo, atakuwepo Jean Charles Ahoua pamoja na Augustine Okejepha. Na kule mbele yuko unaanza na pembeni namba 11 yuko Joshua Mutale, namba 9 Lionel Ateba na namba 7 atakuwa ni Dose ama Steven Dose Mukwala. Simba watakwenda kwa mfumo wa 4-3-3, 4-3-3. 4 wa back four atakuwa ni Mohamed Hussein Shabalala, Chemaroni Fondo, Chamo pamoja na Kijili, na wale viungo watatu wa katikati itakuwa ni Fernandez Mavungo, Jean Charles Ahoua pamoja na Okejepha, na wale wa mwisho kule mbele watakuwa ni Joshua Mutale, Lionel Ateba ama Christian Leonel Ateba, mshambuliaji mpya huyu ambaye amechukua nafasi ya Fredi Michael Koblani. Basi leo ataanza kwa kikosi cha Fadlu Davids pamoja na Steven Dose Mukwala. Basi hii ndio squad ya leo ama first 11 ya Fadlu Davids kuelekea mchezo dhidi ya Tabora United, ambaye Fadlu Davids ameingia na mfumo wa 4-3-3, kuwa na back four ya watu watatu, viungo watatu wa katikati, wakabaji pamoja na mmoja mshambuliaji pamoja na winga wawili pamoja na mshambuliaji mmoja kule mbele ambao ni Christian Leonel Ateba, raia huyu wa Kameruni ambaye amesajiliwa hivi juzi tu kutoka katika klabu ya USM Alger pale nchini Algeria. Basi hichi ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba cha kocha Fadlu Davids kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Tabora United majira saa 10:15 pale katika dimba la KMC. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunaondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele, basi hutapitwa na habari yetu yoyote ambayo tunaondosha humu ndani, na utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama tu utakuwa umegusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi utakuwa umegusa kialama cha kengele ambacho ni notification, itakupatia ujumbe wa habari yetu yote ambayo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuletea first 11 ya kocha Fadlu Davids kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Stand United, mchezo utachezwa katika dimba la KMC ambapo Simba leo wanaanza ligi dhidi ya Stand United.